Nizule ana munu ano. Yuno munu santambula londa choni kumwangu. Amute kute SAKATOBE. Amute pute SAKATOBE. Wena pazulu wakulu. Niza ndudu wenu ano. Ana munu alonda choni kumwangu. Amute pute SAKATOBE. Apute mute SAKATOBE. Wena kuluma wakulu. Niza ndudu wenu nda nizule ana munu ano. Yuno munu santambula londa choni kumwangu. Amute kute SAKATOBE.
Niambie shoga yangu.
Huyu dalali wapangaji wake sijui waga anawaokotaga wapi. Jana sikaingia mpangaji mwingine.
Nilimwona yule mpangaji sijui katokea wapi shoga yangu. Na yule mpangaji shoga yangu usiku ndugu yangu, hata hatujalala. Anaongea hili, anamaliza anaongea hili. Ndugu yangu sio kamtoa wapi.
Wewe hujamsikia vizuri. Mimi sasa usiku sijalala, natetemeka nakwambia, nimemshikilia mume wangu ngingingi nganganga nakwambia, tunamsikiliza huko anaongea sijui lugha gani hata hatumuelewi.
Shoga yangu.
Naogopa.
Kama hivyo hatari.
Yaani kwanza nashangaa kwa nini mume wangu nyumba anaing'ang'ania. Utazania nyumba yake ya urithi kapewa. Eh?
Sasa utafanya shoga yangu.
Tuna shida sisi kwenye nyumba. Yupo Subira huyu kaingia Subira mwingine.
Kama hivyo shoga yangu tutaikoma hii nyumba. Lakini tutaisoma ndio wameongezeka, tutaisoma.
Yaani baada ya Subira yule sasa naona kaja Subira mwingine.
Wa pili yake.
Ah, Shamu.
Ya, safi tamwamko.
Bwana za leo. Ah, nzuri bwana Shamu.
Ah, salama.
Ndiyo bwana. Ah, salamu, tujaonana siku mbili tatu.
Ndo kama hivi ndo leo nimekuja hapa na nini, ndio nikutembeleeni.
Ndiyo. Ah, bwana nashukuru.
Lakini ndugu yangu kuna kitu kimoja kinanishangaza.
Ndiyo. Kitu gani hicho?
Yule nani mke wangu bi mdogo yule, ehe, ameniambia kwamba humu ndani hakufai, hakufai, hakufai.
Huyu tunaishi naye hapa. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kuna mauzauza ya kila ajabu, mara hichi mara.
Ah, ni kweli kabisa kabisa nilichokuambia.
Ni kweli?
Yaani kwenye nyumba hii usiku hatulali. Ni vurugu, vimbwanga usiku kucha. Yaani ninavyokuambia hivi mimi nimechanjwa hapa hapa. Chale mbili hizi nimechanjwa, tena kubwa hizi.
Kweli kweli kuna matatizo.
Kuna matatizo makubwa, yaani ni shida katika nyumba yetu hii. Usiku hatulali.
Sasa hili jambo hili mnalichukuliaje?
Yaani wewe acha mimi mpaka nafikiria kuhama, lakini mtihani mtupu. Maisha yenyewe yamekuwa magumu.
Mimi bwana nimemwambia mke wangu tuhame, kakataa.
Ndio.
Unaona? Kakataa. Sasa mimi hili swala tulifanyeje?
Hey. Swali limekuwa zito ndugu yangu, limekuwa zito. Swali limekuwa zito. Sisi tufanyaje ndugu yangu? Shida tupu, hatulali. Usiku kucha ni si ni vurugu tu. Yaani hapa nilipo mimi nasinzia, natembea nasinzia wote.
Sasa kwa nini tusimwambie baba mwenye nyumba hapa?
Ndio. Hey. Baba mwenye nyumba tulimwita, tukamwelezea yote mwanzo mwisho. Baba mwenye nyumba akufanya ajizi, na yeye akamwita huyo sio anaitwa Subira, Subira huyo. Huyu mwenyewe huyo akamwita kwenye kikao kizito. Unajua kilichotokea nini? Baba mwenye nyumba anataka kumuelezea mambo, akapata kigagaziko, akatapatapa nusu kufa, yani kama mtu anataka mwisho.
Sasa hapa hapafai kukaa.
Baba mwenye nyumba akafukuzwa kama mtoto mdogo, ukakimbizwa. Mwenye nyumba, yani mpangaji, yani kama ndo mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Na sisi ametupa onyo kali juu ya kumfuatilia fuatilia.
Sasa rafiki yangu hapafai kukaa hapa.
Shida kwamba kodi yangu mimi ina muda mrefu ndo ishe. Kwa hiyo na kutafuta nyumba nyingine, hali ngumu, kupata nyumba yenye uhuru kama hii. Ah. Yaani ni shida hiyo kwa upande wangu.
Sasa hapa hapafai. Hili swala kubwa sana gumu.
Swala gumu sana ndugu yangu.
Sasa mimi kila nikimwambia nani mke wangu tuhame, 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 tuhame humu ndani, Haya matatizo tutafanyaje?
Shida na sisi, hata mimi nitaka kuhama. Shida kodi yetu ya muda mrefu haijaisha. Ukihama unaacha kodi nyingi na hali ngumu saizi kutafuta nyumba nyingine yenye uhuru kama hii. Shida ni
Sasa nikuulize, leo zamu ya nani kufagia?
Sababu yule mdada anafagia nje, anafagia chooni.
Sasa kule chooni nakuta chooni kule kuchafu, nafika hapa kumefanywa usafi. Ndio maana nataka nijue zamu ya nani.
Zamu ya yule mdada.
Kwani shida kufanya usafi chooni?
Hata sijui shoga yangu.
Akirudi tumwambie.
Aje afanye usafi hapa.
Mimoshi fuka fuka, naona mimoshi huko ndani, miudi inachoma huko. Mimoshi fuka fuka, shoga yangu, nyumba kama inataka kuwaka. Mtu nani? Si huyo mpangaji mpya shoga yangu.
Nani?
Shoga yangu. Mtu anaongea lugha hivi mwingi si mwingi, Masai si Masai, shamba na kusiku. Hata simuelewi.
Si tulikwambia.
Mwenzetu msikie. Sasa umeyaona.
Wewe hutaki kuona, unaing'ang'ania hii nyumba sasa endelea kukaa.
Shoga yangu wa staili
Mtahala unavyoniona hapa mimi. Kina nyuma, mgongo wote na nyuma hapa nilipo.
Nishakiona tayari.
Wewe nao umezidi wembamba. Muda mwingine hata sio wachawi, huo mwili wako umezidi wembamba.
Kwanza huyu kalegea, shoga yetu huyu kalegea.
Wewe nao umezidi mifupa umezidi kwa mwenzako.
Shoga yangu, yaani mwenzio ataniumiza kabisa. Nakwambia hiyo mikopo mimi itaniua mwaka huu shoga yangu. Hiyo kausha damu, siku mtanikuta nimekauka hapa leo, nimenyooka hapa kwenye mkeka huu.
Wewe nao umezidi. Njoo tunacheza nyumbani michezo midogo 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 nyumbani.
Sasa hizi hapa jamani. Watu wazima.
Wazima.
Ah, sawa, mimi natoka kidogo.
Lazima. Haya.
Haya.
Ah, kunde.
Kunde.
Napendaga hiyo.
Kweli? Basi nakuwekea kidogo kwenye kibakuli zikiiva.
Ah, sawa. Sawa.
Kaka yuko vizuri huyu.
Wewe vipi?
Vipi shoga yangu? Kampenda huyo.
Nawe asione kichaka mavi yashambana hapo alipo.
Shoga yangu kampenda huyo.
Kwa nini wewe?
Nimempenda tu kwa sababu mstaarabu, mkaka wa watu, ila sina hata imani naye.
Sasa mtu una imani naye unamwangalia namna hii. Na mume wako akutoa hiyo pua uwezo hiyo. Shauri yako mwenyewe.
Atakuwa kampenda shoga yangu, kampenda huyu.
Mimi sijategemea yule kaka kama anaweza akawa mkarimu eh.
Kawa mzuri.
Mimi nilijua kutoka hapa mwenzangu shoga yangu ata labda kananiliu mimoshi itatoka mimoshi hapa kutoka kwa mtihani.
Kama ile iliyokutokea shoga yangu.
Kumbe shoga yangu kaka yetu mkarimu hatari. Subiri basi. Unaenda mbio mbio kama hivyo. Sikiliza mzee Mshamba. Mimi hapa huko unakwenda usichelewe. Ufanye uje hapa tuje tuhame. Mimi siwezi tena kukaa.
Hiyo hamna matatizo kwa sababu mimi mambo yako yote nayaelewa, sawa. Siwezi nikakuacha kwenye matatizo. Naenda mara moja tu nakuja nachukua tu. Unajua mimi nani mpenzi wangu, mimi nakupenda sana na kuliko yule navyopenda yule bibi. Yule kashachoka.
Kweli. Kweli mzee Mshamba.
Sana. Haya bwana, mimi wacha niache hiyo.
Sasa sikiliza, usichelewe. Ukichelewa mimi nakuja huko huko kwa hiyo bi mkubwa. Naona nijua nitakuja kweli mzee Mshamba. Tutakuja tuishi wote huko huko.
Hiyo hamna matatizo, yaani mimi naenda kule nafanya mpango kabisa wa chumba kule. Ukija mimi nakuhamisha tu. Wewe sio wasiwasi wapi?
Ngoja na mimi nirudishie basi.
Ah, mashallah. Haya bwana, mimi nenda sawa.
Haya, baadaye nakusubiri eh.
Asante.